Jaza uwanja wa Kibaha hapa.
Asante. Kwanza sana namshukuru Mungu. Ndio.
Sawa, je, uzinduzi umeendaje wa filamu yako ya Kashinde?
Yeah, namshukuru Mungu, uzinduzi umeenda vizuri. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu si jambo rahisi kupata watu kama hawa na kupata viongozi wa kiserikali kukuitikia wito na kusupport. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Labda viongozi gani wa kiserikali ambao miongoni mwao wamekuja hapa?
Na utambua uliokuwepo ugeni wa mkuu wa wilaya yangu Mheshimiwa Shumta Mshama, mbunge wangu Mheshimiwa Koka, madiwani mbalimbali waliokuwepo hapa ni wengi, mpaka wa sehemu ninayotokea mimi, wenyekiti wa serikali za mitaa tena wapya wengi wameshiriki na mimi, majirani na watu wengi, nashukuru.
Na labda kwa nini umeamua kuchagua Kibaha kwa ajili ya kufanya uzinduzi huu? Tumezoea filamu nyingi zikizinduliwa maeneo yale ambayo pengine yamezoeleka kule Dar es Salaam, lakini wewe kwa nini umeamua kufanya Kibaha?
Kwanza kama nilivyosema mwanzo, mimi ni mkazi wa Kibaha tayari. Nilikuwa niko Dar es Salaam, lakini sasa hivi nishahamia Kibaha. Kwa hiyo nikaona hili ni jambo jema, ni wa support hata na wenzangu, pia ni unue mkoa wangu wa Pwani. Yeah.
Na labda leo hii umezindua, ushauza kopi ngapi?
Ni kopi chache lakini zimenunuliwa kwa bei kubwa, hata na nyinyi waandishi ni mashahidi, na bado watu wanaendelea kuzizungusha na watu wameitikia wito kwa shilingi 10,000 10,000, watu wanaendelea kununua na wengine wanapenda mimi mwenyewe niwauzie, na wote niliowauzia mimi hakuna aliyenunua kwa shilingi 10,000, niwe tu mkweli. Wengi wananiita pembeni, sisi hatutaki kuonekana hivi na hivi na hivi, kwa 100,000 moja. Watu kama 10 au 15 nimeuzia kwa 100,000 moja. Namshukuru Mungu.
Nimesikia baba katoa mkwanja wa milioni 2 kwa kopi moja, ni kweli?
Yes, ni kweli. Na mliona ametoa keshi na ameni surprise kwa sababu mimi nilijua tu atakuja, sikujua kile alichokuwa amekipanga yeye mwenyewe, kwa sababu kama nilivyokuambia, namshukuru Mungu kumpata yule mume. Ni mume bora, ni mume ambaye ananisupport sana kwenye kazi zangu na wala hakubali kuniona mimi nakata tamaa, anazidi kunisupport.
Hivi ni kweli Kashinde, ili filamu yako labda ipate umaarufu na ifanye vizuri, lazima mtengeneze kitu kinachoitwa kiki?
Mimi siamini hilo, kwa sababu mpaka hapa nilipofikia mimi, hii ni movie kama ya 7 sasa ambayo naiproduce, na wala situmii kiki, na nyinyi mmeona hata watu wanavyoniheshimu ni kwamba bila kiki, lakini ukiwa tu kawaida na kujiheshimu unafanya kazi vizuri, sio lazima kiki.
Movie imebeba mastaa kibao, lakini miongoni mwao hatujawaona hapa akiwemo Gabo. Kwa nini?
GABO anaumwa na hata leo asubuhi amebanwa na kifua, na sio leo, toka juzi, ana kama siku 5 au 4 baada ile place tuliofanya. Kwa hiyo akaniambia, dada, kweli ninashindwa, na hata ukimuona ukizungumza naye unajua kweli ameshindwa, lakini hakuwa mtu wa kuja, yani kuacha kuja, kwa sababu angekuwa ni mtu wa kuacha kuja hata kwenye place asingekuja. Yeah.
Neno moja kwa wanakibaha na wale wanaoamini kwamba ili filamu izinduliwe vizuri lazima ifanyike labda Dar es Salaam ama sehemu zile kubwa kubwa ambazo zimezoeleka.
Mimi na wasiwa na Kibaha wasiwe na dhana hiyo, kama hivi tulivyofanya. Mbona uitikio umekuwa ni mkubwa kama ule ule tunaofanya Dar es Salaam? Kwa sababu hii ya leo tumezindua DVD, lakini tulishaizindua hii movie ya Kashinde. Na tulizindulia sehemu kubwa sana katika hall kubwa ya Filbert Bayi, na watu walijaa, ni mbali kidogo kutoka hapa barabarani, lakini watu walijaa, waliitikia wito na watu walivaa nguo zetu zile za red carpet vizuri. Lakini leo hivi tuko kwenye uzinduzi wa DVD, hata nyinyi mnaona bado uitikio ni ule ule, ni mkubwa. Watu wamefurahia na bado huku tunavyozunguka CD zinaendelea kununuliwa.
Unawaambia nini Steps?
Mimi niwapongeze kwa sababu kama wameamua kurudi, warudi wakiwa katika hali ya kutenda haki, pili na kuchagua kazi nzuri, ili watu wasije wakasema soko letu halijarudi vizuri. Naamini na wanavyorudi na Kashinde, soko litazidi kuwa juu juu zaidi.
Hongera.
Asante sana.
Pongezi.
Asante.